Nikikutajia kikosi hicho, yupo Ali Salim Katoro kutokea Simba, Abu Talib Msheri kutokea Young Africans, yupo Yona Amos kutokea Pamba, Lusajo Mwaikenda kutokea Azam, Nathaniel Chilambo Azam, Mohamed Hussein Simba, Dickson Job Young Africans, Pascal Gaudence Msindo Azam FC, Ibrahim Amada kutokea Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto Young Africans, Dickson Kibabage kutokea Young Africans, Abdulmalik Zakaria kutokea Mashujaa, Adolf Mtesigo kutokea Azam, Himid Mao kutokea Tala El Gesh ya Misri. Wakati huo yupo Novatus Dismas kutokea Gozep ya Uturuki, Mudathir Yahaya kutokea ya Young Africans, yupo Hussein Semfuko kutokea Coastal Union, yupo Edwin Balua kutokea Simba, Faisal kutokea Azam, Waziri Junior Shentembo kutokea Dodoma Jiji, Cyprian Kachwele kutokea Vancouver Whitecaps ya nchini Canada, Clement Walidi Mzize kutokea Young Africans, yupo Abel Jose kutokea TFF Academy. Hiyo ni squad ambayo imeitwa na kocha Hemed Suleiman Morocco kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu, michezo ya kufuzu fainali za AFCON 2025.
Mi hapo naondoka na vitu viwili kwamba Yanga ameingiza wachezaji zaidi ya watano kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Pia jambo la pili ni kurejea kwa Dickson Job timu ya taifa.
Okay.
Yeah, hivyo vitu viwili.
Cha yule kijana kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kutokea kwenye academy za TFF ni kwa mara ya kwanza.
Hii amepita kwenye njia alizopita mwanetu sana Thomas Ulimwengu. Alipita kupitia
Unajua Uncle Tom hakuitwa akitokea kwenye kituo. Uncle Tom ameanza kuitwa baada ya kufika TP Mazembe
akiwa Mazembe. Kwa hiyo alitokea kwenye kituo cha Karume pale na akaonekana kwenye timu za vijana, ndio baada ya hapo ndo akaenda Mazembe akaanza kuitwa timu ya taifa.
za Copa Coca-Cola ile.
Kwa huyu kijana ambaye ameitwa kupitia hicho kituo ambacho kiko Karume pale, kuna program maalum zinaendelea pale kwa vijana under 12, under 15, under 17, under 20. Kwa ameitwa pia, huenda kuna kitu kinatengenezwa kama alivyokuwa Kevin John.
Yes.
Yeah. Kevin John akiwa hana klabu alikuwa anaitwa timu ya taifa. Si ndio?
Za vijana.
Za vijana. Na baadaye senior alikuwa anaitwa kile kwa achezi.
Yes, sio senior national team. Okay.
Alikuwa anaitwa achezi mpaka akaanza kuja kupata timu kadha wa kadha, lakini akaendelea kuitwa.
Na michezo tutakayocheza ni dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia pamoja na dhidi ya timu ya taifa ya Guinea. Kingine cha kwenye kikosi hiki ambacho hujakitaja, inawezekana hujakimulika, inawezekana hujakizingatia kutokana na sababu zako binafsi. Kwa mara ya kwanza baada ya muda kupita, Simon Happygod Msuva na Mbwana Ali Samatta hawanakosekana kwenye squad ya timu ya taifa.
Hawajaitwa. Samata ni muda kidogo, na hata zile game zilizopita
Of course kulikuwa na taarifa kwamba amestaafu, lakini TFF hawajatoa taarifa rasmi wala kocha timu ya taifa hajatoa taarifa rasmi. Msuva, yeye anasema hiyo pair watu wawili, Msuva pamoja na Samatta.
Ya, Msuva amekaa kipindi kidogo hana timu, na kwa sasa ndo amepata timu mpya kule Iraq. Huenda waliwasiliana naye akaomba labda tuvumiliane kidogo aweze kuzoea mazingira kule na aendelee kuwashawishi waajili wake. Yaani umeitwa tu, umesajiliwa tu kwenye timu mpya, baada ya siku mbili tatu unaenda kuitumikia timu yako ya taifa. Kuna wakati kuna vitu lazima uweze kuvizoea na mambo uweze kuenda. Kwa hiyo amesajiliwa kule Iraq, na kama amesajiliwa Iraq, anataka walau akae kule azoee mazingira kule kidogo na afanye kazi watu waanze kumuona. Kwa hiyo huenda kulikuwa kuna mazungumzo. Kuna wakati sio kwamba tu unaitwa kocha anaita fulani bin fulani. Kuna wakati watu tuna point kuwaita, unafanya mawasiliano na vilabu vyao na unafanya mawasiliano na wachezaji. Kwa hiyo mchezaji anaweza kaomba kwamba nivumiliwe kipindi hiki, ila kwa wakati mwingine mambo yataenda vizuri. Pia kuna kitu kingine ambacho hiki ni kawaida, umemzungumzia Yona Amos wa Pamba. Na unaweza kusema kwa mara ya kwanza Pamba imepanda ligi kuu, imetoa mchezaji ambaye anaenda kucheza timu ya taifa, lakini Yona Amos sio mara ya kwanza kuitwa timu ya taifa. Alishaitwa akiwa na Prisons.
Hapana.
Hajawahi kuitwa.
Akiwa na Prisons hajawahi kuitwa Yona Amos.
Kwa ni kwa mara ya kwanza.
Ni kwa mara ya kwanza.
Sawa. Jambo limeenda hivi.
Kwa mara ya kwanza ipo hivyo, Pamba wanapanda ligi kuu na wanapata mchezaji kwenye timu ya taifa. Tumalize na
Hata Dodoma.